Ibrahim Traore, kijana mwenye umri wa miaka 36 maarufu kama mfalme wa Afrika na mzalendo Burkina Faso, chupu chupu wampindue. Ndiyo, chupu chupu. Nchi ya Burkina Faso imepitia mapinduzi takriban mara nane tangu uhuru, na sasa wanadaiwa kulikuwa na dalili za mapinduzi mengine tena. Waziri wa usalama wa Burkina Faso Mahamadou Sana alisema serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imezuia njama kubwa ya kumpindua Kapteni Ibrahim Traore. Je, ni kina nani walitaka kumpindua? Lakini hali bado ni tete. Zaidi ya asilimia 40 ya Burkina Faso ipo nje ya udhibiti wa serikali. Burkina Faso imekata uhusiano na Ufaransa, ikazidi kuimarisha ushirikiano na Urusi pamoja na majirani wa kijeshi kama Mali na Niger. Kapteni Traore alichukua madaraka mwaka 2022 kupitia mapinduzi dhidi ya Kanali Paul Henri Damiba na anaungwa mkono sana na vijana. Alivyoingia madarakani, Traore alisema anataka Burkina Faso iwe nchi ya kujitegemea. Akafukuza wanajeshi wa Ufaransa, akajenga ushirikiano na Urusi pamoja na Mali. Lakini sasa ndani ya jeshi lake kuna mgawanyiko. Umaarufu wake na namna anavyovaa kijeshi, kutembea na silaha kiunoni na kusalimiana kwa kukunja ngumi, yani kupeana tano, kunamweka kuwa kiongozi wa kipekee barani Afrika. Burkina Faso ni nchi ya watu jasiri, lakini pia vigeugeu wa siasa. Je, Traore atadumu au watampindua tena? Tupe maoni yako hapa chini.